Asubuhi ya leo. Ninaamini Mungu analo neno pia kwa ajili yako na atakwenda kusema na mioyo yetu kama kanisa. Somo la asubuhi ya leo nitakwenda kuzungumzia kwamba ni neno la kutia moyo kwamba lipo tumaini kwa wale waliovunjika moyo. Lipo tumaini. Nitakwenda kusoma Isaya mlango ule wa 8, nitasoma kuanzia mstari ule wa 22, nitasoma mpaka mlango ule wa 9 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Nasoma katika jina la Yesu. Nao wataiangalia nchi, na tazama, shida na giza, hapana changamko kwa sababu ya dhiki. Nao watafukuzwa na kuingia katika giza kubwa. Mstari wa mlango wa 9 mstari wa kwanza. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingia nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa. Lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Wale watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahiavyo wagawanyapo nyara. Baba, asante kwa asubuhi ya leo ambayo umetukusanyisha katika nyumba yako. Una mengi unayopenda kusema nasi. Ndio maana tunapoliangalia neno lako asubuhi ya leo, tunajua neno moja, kwamba hatuko peke yetu, kwamba Roho Mtakatifu yuko katikati yetu na atakwenda kusema na mioyo yetu. Baba, tunajiachilia chini ya uvuli wako Mwenyezi, nami kama chombo tu nimesimama mbele zako, ninaomba ukanitumie kama chombo chako ili kuleta neno hili katika mioyo ya watoto wako uliowanunua kwa damu ya thamani sana, ili wafarijiwe, ili watiwe nguvu, ili waione nuru yako katika maisha yao. Baba, nakushukuru kwa uwepo wako pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Neno hili neno ambalo ukilitazama linazungumza kana kwamba linaongea swala la watu waliovunjika moyo na kukata tamaa. Lakini ukiliangalia ni neno lililokuwa linaleta faraja na tumaini katika Israeli. Ni neno ukilitazama kama tunapoendelea kumalizia sherehe za Christmas, linatupa mwanga na nuru ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma kwa historia, andiko hili linazungumzia kwa upana kwa habari ya makabila mawili ya Israeli. Nilipokuwa ninasoma habari ya historia ya watu hawa Zabuloni na Naftali, niliona jambo la ajabu sana ambalo sikuwahi kulitafakari, kwamba hawa walikuwa kati ya makabila ya wana wa Israeli.
Wa nchi ya ahadi. Ilikuwa ni nchi ambayo walifurahia, lakini kitu kilichotokea katika maisha yao kilikuwa ni jambo lililokuwa gumu na zito sana katika maisha yao, kwa sababu walijikuta ni makabila yaliyotengwa na wenzao. Baada ya kutokea kipindi ambacho kulitokea vita, alafu wana wa Israeli walitekwa, wana wa Zabuloni walitekwa wengi, na wana wa Naftali walitekwa wengi. Ninaposema hayo ni makabila ya wana wa Yakobo, kati ya wale 12 hao ni wale wawili. Lakini walipotekwa walibakia mabaki ya wale watu ambao hawakuchukuliwa kwenda utumwani na mfalme wa Ashuru aliyekuwa ameitwa Senakeribu. Katika yale mabaki walijikuta kwamba wameendelea kuongezeka, hata lile taifa au kabila, makabila yale yakaendelea kuwepo. Lakini katika historia tunaona hao watu walikuwa wamekaa kaskazini mwa nchi ya Israeli. Walikuwa wanatambuliwa na wenzao kwamba ni watu waliokuwa mbali sana na Yerusalemu au mbali na mahali ilipokuwa hekalu. Ingekuwa siku za leo, sijui kama sisi tungeliweza kwenda kuabudu kule, kwa sababu wana wa Zabuloni walipaswa kwenda kilomita 150 ili waweze kufika Yerusalemu, mahali hekalu lilipokuwa. Lakini wana wa Naftali walipaswa watembee mwendo wa kilomita kama 200 ili waweze kufika kuweza kumwabudu Mungu, ambapo leo tungejiuliza, tungelikuwa sisi tungeliweza kuenda kuabudu nyakati zote ambazo tulipaswa labda twende kumwabudu Mungu kwa umbali huo. Na nyakati zile wengi walikuwa wanatumia punda au walikuwa wanatembea kwa miguu ili kuweza kwenda mahali pale kuweza kumwabudu Mungu pamoja na wenzao. Kwa hiyo wakajikuta watu hawa. Kwa nini tunasoma ili andiko? Ndio maana nataka kukua historia kidogo. Kwa nini wanasema watu waliokuwa wamekaa katika giza wameiona nuru? Tujue kwa nini walikaa katika giza, ilikuwaje? Watu waliokuwa wanazungumziwa kwa kina ilikuwa makabila haya mawili, kwamba walikuwa wamekaa katika giza. Kwa hiyo walikaa umbali huo. Kwa hiyo walikuwa na shida kwamba walikuwa wako mbali na huduma zote za kiroho ambazo zilikuwa zinatolewa katika hekalu. Na jambo lingine ambalo liliwapata, kwa hiyo wenzao wote waliwaona kama watu waliokaa katika giza. Kule kutokuweza kukaa karibu na mahali pa kumwabudu Mungu, kule kushindwa kuja kwenda pamoja katika ibada, katika taratibu za kwenda hekaluni, iliwafanya hata wenzao waseme wale watu waliokaa katika giza. Na kwa nini pia licha tu ya umbali, ilitokea kwamba kutokana na kwamba wako mbali na ndugu zao, wakajikuta wamejichanganya katika mataifa, wakachanganya uzao wao na ule uzao wa mataifa uliokuwa umewazunguka. Kwa hiyo lile giza likazidi kuwa nene kwa wao kujitoa katika Israeli na kujichanganya na kuzaana na mataifa. Kwa hiyo Mungu alipolitazama taifa la Israeli, alipowatazama wana wa Zabuloni, alipowatazama wana wa Naftali, akawaona kama watu waliokaa katika giza, kwamba nuru ile ya Mungu ilizimika kwao na walidharauliwa.
Mwisho wakajiona sawa tu kuchanganyika na wale watu waliokuwa wakiishi pamoja nao. Na kwa sababu ya kule kukaa mbali na njia zile na taratibu za kidini, walijikuta wamekuwa watu waliokuwa jeuri sana, yaani tabia za kidunia, tabia za mataifa, tabia ambazo zilikuwepo katika ulimwengu maeneo yale ziliwavaa, wakawa watu wenye sifa za maisha ya kawaida ya mwilini, na ile hali ya kumtafuta Mungu wao ikawa imefifia sana katika maisha yao. Lakini nataka nikwambie, pamoja na ile hali iliyoonekana, walikuwa watu waliojaa ukame wa kiroho, yaani ukame ule wa kiroho. Tunapowasoma hawa watu, makabila haya ya Zabuloni na Naftali, tunaweza kuwashangaa walikuwa katika giza gani, lakini ni mambo ambayo hata sisi siku za leo tunaweza tukajikuta kwamba giza limesonga likayasogelea maisha yetu. Kwa hiyo walijikuta kwamba wamedharauliwa, hata ndugu zao makabila yale 10 wakawa wanawaita, si kwamba tu wao walikuwa wa Galilaya, wakawaita wakawapa jina kwamba wao waliitwa watu wa Galilaya ya mataifa, yaani wenye nusu ya kumcha Mungu wao, lakini nusu mataifa. Kwa hiyo wakawapa jina, hawa ni wale wa Galilaya ya mataifa, kwa sababu mataifa yalikuwepo katikati yao. Kwa hiyo ilionekana watu hawa ni watu ambao walijulikana kama waliokaa na waliotembea katika giza. Maisha yao yalijulikana ni watu waliokaa katika giza, watu walioishi katika giza. Kwa hiyo kula kwao, kuamka kwao, kutembea kwao, kuishi kwao, walizungukwa na giza nene katika miji yao. Lakini nataka nikwambie, watu walioteswa, watu walionyanyaswa, watu ambao giza nene limetawala katika maisha yao, nikwambie Bwana Yesu alikuja duniani kwa ajili yao. Haleluya, haleluya, haleluya! Ukisoma katika historia mahali Yesu alipotakiwa azaliwe, yaani sifa au za utumishi zilizotakiwa hazikutakiwa kuelekea kwa Zabuloni na Naftali, lakini anasema watu waliokaa katika giza, nuru imefanyaje? Tulisoma pale mlango ule wa 9, mlango wa 9 mstari ule wa pili, anasema watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Hebu tuseme wote, wameona nuru kuu. Na anaendelea kusema wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangazia. Wale Israeli makabila 10 na 10 mengine walitazama makabila haya mawili kama watu ambao kwao kumekaa katika giza nene. Lakini sasa manabii wanatabiri, wanaangalia Israeli ni wapi kumelemewa, ni wapi ambapo atakapokuja mkombozi, ile nuru iangukie katika wale waliolemewa. Wakati wanatabiri habari za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati wanatabiri kwamba yuko mkombozi atakayeujia Ya Kristo imewaangazia. Haleluya, haleluya, haleluya! Jambo la ajabu sana, watu walioonekana waovu, na hata leo tukitazama watu walio waovu sana, watu waliozama katika dhambi, mara nyingi wanadharauliwa, mara nyingi wanaambiwa ni watu wabaya, mara nyingi wanaambiwa ni walevi, mara nyingi wanaambiwa ni wanyang'anyi, mara nyingi wanawekwa katika kundi la wasiofaa, kwa sababu kuishi kwao wanatembea katika giza, kuishi kwao wanatembea katika uvuli wa mauti. Ndugu zangu, wako watu ambao wako duniani wanaishi lakini hawapo, wanaishi lakini hukumu yao imekwisha kupita, kwa maana wanakaa katika giza nene, kwa maana kuenenda kwao katika giza, mbele yao yako mauti, na mauti yaliyoko mbele yao hayana tumaini mbele zao. Lakini leo nikwambia, asubuhi ya leo, ndio maana amezaliwa mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo. Amezaliwa mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo, ili kwa wale watakaosema tumekubali Kristo Yesu azaliwe mioyoni mwetu. Huyo Kristo Yesu atakapozaliwa mioyoni mwetu ataiweka nguvu ndani mwetu ambayo tutaiendea nchi ile ya Zabuloni, tutaiendea nchi ile ya Naftali ambayo hata hapa katika nchi yetu ya Tanzania ipo. Tutawatazama watu wenye giza, tutawaambia iko nuru, kwa maana yule mwenye nuru, mkombozi Yesu amezaliwa ndani mwetu. Haleluya! Mkombozi Yesu amezaliwa ndani ya maisha yetu. Kwa sababu hiyo, wale waliokuwa katika giza wataona tumaini, wale waliokuwa wamevunjika moyo watapata faraja. Ndugu zangu, wako watu wanaoteseka. Tusiwaone watu waliofungwa katika dhambi tukafikiri hao watu wanafurahia kuishi katika dhambi. La hasha, wamefanywa watumwa wa dhambi, wamefanya, ipo nguvu inayowasukuma kuyafanya yale wanayoyafanya, lakini ndani ya mioyo yao wanapojitazama wana huzuni kubwa, wana huzuni katika yale wanaoishi. Ndio maana Mungu amewatuma, ametutuma sisi kuwaendea walioko katika giza, ili ile nuru ikaangaze katika mataifa, nuru ikaangaze kwa wale walio katika giza. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Yesu hakuwatafuta wale waliokuwa wanasema kwamba wao ni wenye haki. La hasha! Hekalu lilikuwa kule Yerusalemu, lakini Yesu hakwenda kuzaliwa pale karibia na hekalu, alikwenda kukaa mbali. Hata katika huduma alianza huduma kule kule kwa watu waliokuwa katika giza. Haleluya! Hebu naomba tuangalie, tufungue kitabu cha Mathayo. Haya katika Isaya yalikuwa yanatabiriwa kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo. Ukitazama Isaya aliishi kama miaka 700 kabla ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ukisoma katika Agano Jipya yanarudiwa mambo ambayo nabii alitabiri miaka 700 iliyopita. Ukisoma mlango ule wa 4 kuanzia mstari wa 13 mpaka 16, neno la Mungu linasema, akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia.